Kazi hizi ambazo zinafanywa kupitia sekta hii ya elimu na sekta nyingine ni maelekezo na miongozo ya kiongozi wetu mkuu wa nchi, kwa maana ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa madhumuni ya kuwahudumia wananchi na kwa mnasaba wa mradi huu hasa vijana wetu ambao wanahitaji kupata elimu bora kwa maslahi ya taifa letu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, miradi hii ipo mingi na tumesikia hapa takwimu ambazo Mheshimiwa Waziri amezitoa kwa mkoa huu tu, na mtakumbuka kwamba tumekuwa tukizunguka sana tukiwa tumeingia kwenye serikali ya awamu ya 8, tumekuwa tukizunguka sana katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar, lakini hasa kwa mnasaba wa mkoa huu tumezunguka sana. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameshakuja sana katika mkoa huu wa Kaskazini kwa matukio mbalimbali ya sekta ya elimu na sekta nyingine. Naamini nyote mtaungana nami kwamba kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais anapaswa kupongezwa kwa hatua kubwa sana ambayo tumefikia. Zimetajwa skuli hapa, tunaambiwa 25 za sekondari, 26 za sekondari, lakini 25 sasa hivi wanakwenda katika single shift, mkondo mmoja, skuli moja tu, ambayo na hiyo nayo naamini inshallah si muda mrefu nayo itaanza kufanya utaratibu wa kwenda mkondo mmoja. Lakini kwenye eneo hili la msingi, Mheshimiwa Waziri pia takwimu amezitoa. Ujenzi wa skuli hii ni moja ya suluhisho ya hiyo double shift iliyopo. Kwa hiyo nimezisikia taarifa hapa za mkandarasi wetu, lakini naomba nielekeze moja kwa moja kwa mkandarasi husika wa hapa. Ikifika tarehe 30 mwezi wa 8, mradi huu umekabidhiwa bila ya kisingizio cha aina yoyote. Kama ni mchana fanyeni kazi, kama ni usiku fanyeni kazi, lakini ikifika tarehe 30 nataka kuona kama mradi huu umekuwa tayari, uko mikononi kwa Wizara ya Elimu. Tarehe 1 mwezi wa 9 mradi huu umeshakabidhiwa Wizara ya Elimu kwa hatua nyingine zinazostahili.
Kazi hii imeshawekwa vizuri, tukamilishe ili tukienda Oktoba pale Mheshimiwa Rais tusiwe na maneno ya watu wadonge karange wanasema kuhusu Mheshimiwa Rais wala Mheshimiwa atakayekuja kwa nafasi ya uwakilishi ama nafasi ya ubunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimefarijika sana kwa kweli. Ninapokuja nikakuta mradi unaendelea hatua kama hii, huwa nafsi yangu inaridhika sana. Na mara nyingi huwa napenda sana miradi ya mwanzo ninayokwenda, huwa naangalia mradi wa mwanzo. Saa nyingine ukienda ukikuta mradi mbaya unasema watu leo wameshakuharibia siku. Lakini ukija unapokuta mradi unapendeza kama hivi, kwa kweli unamshukuru Mungu, unasema alhamdulillah, na unawashukuru na wenzako wasaidizi wetu wote wamefanya kazi nzuri ya kulisimamia jambo hili. Kwa kweli tuendelee kufanya kazi hii na tuendelee kuiheshimisha Donge, tuendelee kuiheshimisha Zanzibar, lakini tuendelee kumheshimisha rais wetu mpendwa Daktari Hussein Mwinyi.